Mtazamaji wa Rama K Online, mambo vipi? Mimi naitwa Rama K, update wako wa kila siku, na karibu tena kwenye hotspot yako ya entertainment Rama K Online. Moja kati ya story ambazo zimekuwa zikitrend na zimeingia tena kwenye headline juzi kati ni story ambayo inamhusu mwigizaji ambaye anajulikana kama Joseph Kinuthia maarufu kama Omosh. Hii ilikuwa ni baada ya kuibuka na swala ambalo lilikuwa linahusiana na Wakenya kumchangia na mambo mengi kama haya. Nadhani kwamba ni story ambayo nilikupatia humu ndani. Sasa mmoja kati ya watu ambao walihusika sana kwenye swala zima la kumchangia ni pamoja na Felix Oduor, namzungumzia Jalas, ambaye ameamua sasa kutuonyesha baadhi ya maendeleo ambaye yanahusiana na mchongo mzima. Unakumbuka baada ya Omosh kuja tena na kusema kwamba hela ambazo alikuwa amemchangia ilikuwa hazitoshi, Jalas alikuwa ni mtu wa kwanza kuja na kukemea sana hilo swala, lakini sasa kupitia Instagram ya kwake Jalas ameweza kutuonyesha baadhi ya maendeleo ambayo yanahusiana na hili, kwa maana kwamba ametuonyesha mjengo mpya wa Omosh ambao alikuwa anajengewa na kutag baadhi ya makampuni ambayo yamehusika kwenye ujenzi huo. Kwenye post hiyo aliweka picha kama tatu hivi zikionyesha mjengo huo Omosh, na pia akaamua kusindikiza na caption ambayo ilisomeka kama hivi: Omosh house is finally complete, kesho we hand over the house, ikiwa na maana kwamba anakwenda kukabidhi mjengo kwa Omosh, mjengo ambao umekamilika kulingana na hizi picha ambazo unaziona right now. Sasa hii ni ishara tosha kwamba alichokisema Jalas kuhusiana na kuchangiwa kwa hela za Omosh ni kitu ambacho anajaribu kudhibitisha na kutueleza hapa kwamba hela zilitumika kama zilivyohitajika, na hapa pia ameweza kutaga makampuni kama tano hivi ambaye yalihusika kwenye ujenzi wa nyumba hiyo. Nimeona sio vibaya kama nikusogezea hizi updates kama kawaida, sababu ndio update wako kwako wa kila siku, na hii ndio hotspot yako ya burudani. Mimi hapa najulikana kama Rama K. Inabidi uendelee kukaa karibu na Rama K Online kwa ajili ya kuweza kupata updates zaidi, sababu najua story kila siku ya Mungu zinakuwa zikosei, au sio?